Kwenye mwangaza. Hii wimbo yake ni ngumu. Anyway, tufanye nini? Naitwa Sergeant Nyakundi hapa. Unajua kuna shida moja sisi ni watu wa Kisii. Shida moja sisi watu wa Kisii, sisi tunasemanga ukweli. Na ukweli lazima ifuatiliwe. Unajua kama juzi umeona KTN kitangaza ya mambo ya ule mtoto mwenye alikuwa amekidnapiwa sijui wapi Kasarani huko. Unajua huyo mtoto ule mamake wale waisi walikuja wakasema wanataka sijui 2 million. Ule mama akasema hapana, huyu ni mtoto wangu. Akasema ndapatia waesi 2.5 million ama 4 million, mimi sijui ilikuwa pesa ngapi. Huyo mtoto akaletwa. Nakumbuka kwetu Kisii mtoto wangu Andonga Josephat walimkidnap. Hao waisi wakapiga simu wakasema alo. Angonga akasema sisi ni makidnappers. Tunajua. Tumeshika mtoto wako hapa. Mkani huyo. Juu niko na wengi. Tumeshika Josephat. Huyo si mtoto, huyo ni mtu mkubwa, acha ajitetee. Unajua kama kuna watu wanasemanga ukweli ni ma MC wa Kisii. Kama juzi kulikuwa na harambee huko Kisii ya kuchangia shule ya Nyakimincha wapite mtihani. MC akaanza akasema vile mnajua hii ni harambee ya Nyakimincha. Hawa watoto wenyewe ndio walichoma shule, kwa hivyo pesa zisipotoshea mwalimu Jumatatu tutawafukuza nyumbani. Kwa hivyo tunaanza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametoa milioni 5. 1, 2, 3. Ngoja kwanza kabla tuendelee, niko na announcement. Announcement ya kwamba ya kwanza ati ni ya kwamba chifu wa Mekirango amekufa. Kwa hivyo hata utulia hapa. Najaribu kusema nini? Wale ambao hawajui chifu ni yule ambaye amefanya tukapata ile tent na tukapata hizi viti. Kwa hivyo amekufa moyo hata kucha kwa hii harambee. Tuendelee ine. Haya. MCA wetu ametoa shilingi 150. Nyinyi mnaona penye yako huyu 2017 tunamwangusha. Kwa hivyo ikiwa mtu anatoa shilingi 150 ni kumaanisha hayuko vizuri. Ametoa shilingi 150 moja, wachie hapo. Haya. Mheshimiwa Raila Odinga, papa wa wanyonge, penye pesa za Eurobond zimepotea na chuanga penye zimeenda, amefanya kitu yenye hata MCA hawezi fanya. Hata tukishikana watu 12 hatuwezi fanya vile amefanya. Hata vile tuko watu wengi hapa, vile tuko watu 300 hatuwezi fanya kitu yenye Raila amefanya. Gavana wetu pamoja na maseneta wakishikana wawezi fanya. Raila ametuma salamu. Unajua watu wa Kisii sisi tunasemanga ukweli. Tunakumbuka kuna siku kulikuwa na inaitwa kwa harusi. Harusi za Nairobi ni harusi mzuri sana. Kama mimi nafanyanga kazi Karen. Nafanyanga kazi Karen huko. Sasa hata nataka mniandike kazi hapa kwa Standard, hapa kwa KTN hapa. Juu nimeona ama watchman wanarara. Wanarara. Nimekuja sasa nimepita hapa chaniona. Even they didn't even scan me. I was in. Kwa hivyo tulienda kwa harusi ya mtoto wa Matam. Huyo MC anapatiana correction vizuri sana. Anasema watu wa nyumbani mtakaa hapa, unajua mimi ni mtu wa nyumbani. Chumini wao familia, chu watu wananitanga anko, kwa hivyo mimi ni mtu wa nyumbani. Wakasema watu wa nyumbani watakaa pale, watu wa Mombasa watakaa pale, watu wametoka Amerika watakaa. Anasema vizuri. Mpaka mheshimiwa akiingia anasema mheshimiwa wa Nyakimincha ndio anaingia, mpigeni makofi, anaingia, mpigeni makofi. Ana vizuri sana. Lakini kucha sasa MC mwenye ali MC kwa harusi ya Josephat alikuwa tofauti sana. Huyu anasema ukweli. Haya, tunaona chief anaingia pamoja na sub chief. Tafadhali sub chief, kiti ya mbele si yako. Kaa kwa ile kiti ya bench. Hiyo ya bench ndio yako. Viti zote za plastic ni viti za gavana pamoja na chief. Tunaona mtoto wa gavana anaingia. Tunaona anaringa sana, ingia ukiringa. Lakini chua mwezi wa 8 si mbali. Papa yako tunamwangusha saa 11 asubuhi. Kabla tujaanza niko na announcement mbili. Announcement ya kwanza ni ya kwamba chief, nasemekana kwa chosa wanaume tishu zimepotea. Kulikuwa na tishu nne zimepotea, sasa imebaki matawi. Tafadhali, na nasemekana chief, wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuingia hapo ndani. Kwa hivyo Marisa, kuongea na huyu mama uturutishie tishu zetu, uchukue matawi zako. Announcement ya pili ni ya kwamba Mama Nyabose ametuacha. Wale ambao wajui Mama Nyabose ni yule mama ambaye amekuja akafanya decoration ya hii yote.
Ametuacha, ameenda Nyakemincha kuanzia chama yake huko.
Sergeant Nyakundi, hebu kaa chini tafadhali. Hii show itaendelea.
Itaendelea.
Karibu sana.
Karibu sana.
Naona mko na mama hapa.
Shaniko umetoa mama nani socialite?
Nilitusi kwa show yangu.
Socialite au ni socialite, si mama.
Hiyo gate unasema hujaskaniwa hapo ndo utarudia saa hii tu.
Socialite ni nini kwanza?
Socialite.
Socialite.
What are you? This will handle later.
Ah ah, socialite ni watu wenye wanapatanga pesa za bure.
Oh, hiyo
Bila
You know.
ni
kufanya kazi nalipwa tu.
Si ya campaign lakini.
Si ya campaign.
sako, na unajaribu kusema sako. Socialite ni sako.
Okay.
Tuseme sako ya mtu mmoja.
Oh, ama chama.
I swear. Okay, guys, welcome to Life and Style Friday edition. That's Feel Good Friday. I hope you're having a good time. And that is how we kickstart this Friday. It's all about comedy. We say laughter is the best medicine, so I hope you're ready to have a good time with us. Sergeant Nyakundi in the house for catch up, of course. We're going to be talking about unashika hii maneno ama tuende story. Ninaenda.
Tuongee tu lakini senye ndachua ndakuwa nakwambia. Unajua Kisungu si mtomo yetu, ni ya watu wa Nyanza.
Nyinyi si wa huko.
Wewe si wa Nyanza?
Sisi ni watu wa South Nyanza, Mikirango.
Oh, Mikirango.
Mikirango. Okay. So huko niende tu pole pole.
Ama kama unasongea Kifrench ni sawa.
Hiyo mnashika.
Kifrench inamaanisha Kiswahili. Yes.
Well, remember the hashtags to use is KTN Life and Style, this comedy edition, of course, and hashtag Feel Good Friday. We've got Catch Up, we've got Fashion Forward, an amazing DJ on Talentscape, and of course, we've got more comedians coming on to the show later on. But right now, we need to know Sergeant Nyakundi more. Sergeant Nyakundi, comedy umekuwa ukifanya for how long sasa?
Comedy nilianza kitambo nikiwa high school.
High school. Na ulikuwa unachekesha watu kabisa?
Kwanza Drama Festival tulikuwa tunafanya mbaya sana.
Cheki nikuulize ni I ama ni hai?
High school.
Yeah?
High school. High school.
Sergeant, you'll be the end of me. High school.
High school, yeah.
Okay. Ah.
Nini ikaendelea?
Endelea.
Sasa hapo ndio tukaanzanga.
Eh.
Unajua mimi nimesoma huku Kipira.
Ala, eh.
Nilitoka Kisii. Sisi ni wale watu tulikimbia siku ya post election violence na Karisandisi, tukaingia kwa kari.
Eh. Eh.
Sasa Kipira ndio ilikuwa mwisho. Wakasema haya Kipira mwisho, tukaingia Kipira.
Eh.
Namba 8 Oktopiso Pepe.
It's so weird. I sijui kama anasema ukweli ama ana joke ama ni ukweli kweli kweli.
Kanaishi huko by the way.
Ni ukweli nilikuwa naishi Kipira huko Raini nini Mashimoni.
Eh. Na sasa unaishi wapi? Ama hiyo pia.
Sasa naishi Karen kwa Mtosi. Niko na servant quarter yangu hapa alinipatia.
Sasa umefanya projects ngapi so far? Labda penye watu wamekuona kama ni kwa TV. Juu mimi nakuona mara ya kwanza leo kwa TV. Hmm? Angalia kama ile ni gani ile tunaona sasa hivi.
Nimekuwa Tumaini.
Hapo ilikuwa wapi?
Hapa ni Charango Itimani. Kwanza ilikuwa hapa penye tuko.
Hapa.
Charango Itimani.
Jarango Ithmani.
Charango Itimani ni mtu mzuri sana huyu. Hapa ni Hilton Backstage. Kenya Corner.
Ah.
Hiyo smile ilikuwa yote ilikuwa Christmas ni.
Hey, ni
Tulikuwa tumelipwa mshahara. Hapo ni Westlands, issue ya iTax ya nini? Tulipotonga shilingi 500 walitukonga haki.
Na Wakenya wanalipa ushuru.
Wakenya wanalipa ushuru.
Lakini walipia 500.
Lakini kitu ya maana tulipatiwa soda na keki.
Lakini kwanza kabla tuendelee na wewe, sijui kama umesikia hii story. Unajua we were talking about Wafula all the time, Wafula, Wafula, Wafula.
Wafula wakudandia helikopta.
So yesterday there was another case, eh? Raila ameenda Meru kusema yeye ni aje watu waende wachukue kura. Sema baba kutoka. Sema mtu kupandia chopa.
Sema msee kufly.
Haya, alifly nayo mpaka kwa na wewe kwanza alikalia ile ni vizuri kabisa.
Nana discipline anawevia watu tu.
Lakini unajua mtu anaweza kuwa na dream, eh? Unaona Wafula alipandishwa ndege proper afterwards. So probably
So hata huyo alikuwa anataka kupanda ndege.
hii ilikuwa njia. Wewe unaona aje Sergeant Nyakundi? Ungekuwa unalinda baba Raila, ungefanya nini?
Ungekuwa unapanda hiyo ndege ama unapanda. Unajua kuna kupanda mara mbili.
Mimi unajua ndio mtu utoke lazima ufanye vitu mingi mingi. Kama sasa hivi naongoja tu gari ya nani ipite ya Uhuru. Niende tu nichirushe tu kwa tairi. Niseme niko na shida, sitalipa nyumba, sitalipa, oja atanichukua. Wanipeleke huko nini kunaitwanga aje nini? Kwake ni wapi?
Hatujui, si niona unatufanyia story.
State House. State House.
State House.
Nikifika hapo wanipatie kazi ya kuchunga hapo tena.
Ukaiseta hadi mwezi wa 8.
Mpaka anatoka mwezi wa nani?
Sasa hatujui, si ya elections ziko mwezi wa 8.
Sasa kutaendaje ikifika hapo?
Ah, mimi nitakuwa tu mtoto wake, ataniatop. Ataniatop.
But me, you know, my thing is, Kenyans lazima tushindane. Mtu akifanya kitu lazima mwingine afanye kitu.
Si hivyo ndio inafaa.
The Uhuru Challenge.
Uhuru Challenge.
Unajua Uhuru ameenda sana yani. He's our president lakini ameenda sana. Sasa hii ni gani juzi anafanya?
Nini yeye amefanya of late? Kitui alikuwa ametutembelea.
Alikuwa Kitui, aliflag off hey. Hey.
Si tuambie sasa
Si ndio hiyo hey, aliflag off hey. Hey ni nyasi ya kula farasi.
Ile ya kukula farasi.
Oh, sasa mimi nadhani nasema ati ali flag off hey.
Sasa alipatia watu wa Kitui
Ati hey hey na kaandika
So
hey
nikaflag.
naona nikaa kuna kitu anaficha. Ali flag off hey. So kumbe hey ni nyasi. Endelea sasa.
chakula ya farasi. So watu wa Kitui walipatiwa chakula ya farasi. Unaona? Lakini issue ni hii ku flag off.
Wakule.
Unajua kila
That's the main, na kila mtu amekuwa akitake up on that. Una get mtu anashikanisha tu vitu viwili to make sense, alafu ana flag off.
ana flag off.
So people have been taking it as the Uhuru Challenge.
Hata Ruto ali flag off mfereji. Uliona hiyo clip? Si Ruto president, vice president, ule Ruto mwingine nitango nani?
Double T.
De akia, wajua after kwa mapua sijui nini ili happen. Sasa ali flag off, alienda kufungua ka tap ka tap ka county kadogo.
Yes, kadogo. I saw that.
Aya kaka flag. Ha.
Twende kazi.
Sasa president wa national government anafanya hivyo. Wewe ni president wa county, why wouldn't you do the same?
Mtafanya tu.
Utafanya tu.
Maji inafuata mkondo, si ndio?
Machi nafuata mkondo.
Mbona inakaa ni kama hiyo story ni kama
Unajua mimi sisikiangi, sionangi TV. Mimi niko tu na radio ndio nasikianga.
aonangi?
Wewe siona. Hata mkisema hiyo
Au kusikia kwa redio Rais Uhuru Kenyatta amezindua mradi wa nyasi.
Eish, eish.
enye najua ni ile yenye aliomba mvua ikanyesha.
Ile ya Nyeri.
Ya Nyeri hiyo.
By the way aliomba mvua ikanyesha. Alafu you know Kenyans are so bad, eh? After hiyo clip ya president ameomba oh, Kenyans. After president ameomba mvua ikanyesha, Kenyans walienda wakashikanisha na kale ka clip ka baba akiwa Coast akisema sijui ati ile ya shetani, Raila akiongea mambo ya shetani alafu akaanguka na nini?
Na podium.
Na podium.
Na podium.
So wana compare Kenyans, oh my God, Kenyans will be the end of me, I swear.
Lakini unajua Uhuru sasa hiyo ni angekuwa Kisii afanye halafu mvua inyeshe angetoka.
Angekufa. Angesema mchawi.
Kwa nini? Oh.
Aulize Vanessa Mute. Unajua Vanessa Mute?
Ati Vanessa jameni, jameni sasa wewe na
Mdii.
MD, we na wewe unasemanga mimi nakuanga chini.
sasa.
Wa?
Ah, Shaniko uko tu sawa.
Aki ana feel ni feel niko juu.
Uko juu sana Shaniko.
Vanessa Mute unamjua?
Tunamjua, tunamjua.
Tunamjua.
Alikuja Kisii akaanza kuimba wimbo naomba uniroke, naomba uniroke, akaanguka chini.
Naomba uniro.
Wakauliza watu, mbona ameanguka chini? Akasema mtoto akililia wembe acha apatiwe.
Pea yeye.
Ametaka tumroke, wacha tumemroka. Sasa Uhuru angefanya hivyo Kisii, ingekuwa story nyingine.
Wa.
Huyu mtu ni Illuminati huyu atoki hapa.
Tafute time.
Tungemchoma. Unaombaje mvua inanyesha?
Eish. Acha nikwambie, ndio hizo maneno.
Kwani wewe ni Yesu?
Sasa kumekuwa na fununu fununu hivi. Kaka Sungura Rabbit, kuna venye probably he's going to be tying a knot. Is it true? Is it false? And we've got our own Mwende who's been
I knew it. I knew it. Hawa watu nimeenda events, wacha niwapatie uhondo. Hawa watu I've gone to events, eh? Events. Na hiyo event Mwende hajaitwa.
So yeye amekuja kama plus one.
All of a sudden una Mwende kametokelezea.
Hey, Mwende Macharia, tunakupenda.
Kana hiyo Kiswahili yake. Heri anichukie. Mi heri anichukie. So Mwende anatokelezea all of a sudden. Nashindwa Mwende ametoka wapi? Kidogo kidogo namuona anacheza karibu na Kaka Empire. Unajua Kaka Empire wanakuja kama group kwa my events.
Ni movement.
Anacheza katika Kaka Empire. Kidogo kidogo anakaa kwa front seat.
Eish.
Akai back seat.
Lakini sasa Mwende ni big personality, queen of the airwaves.
Isn't she? Si akae kwa gari yake.
Sasa gari yake, kwani event iko ndani ya gari?
Gari yake aje na event iko nje.
Kwani Shaniko, acha niulize, wewe ulikuwa umekaa wapi?
Hapana, anakuja.
Actually hiyo ndio shida.
Wewe usitaki kujua mali nilikuwa.
Mahali ulikuwa umekaa ndio inakaa ndio pana shida.
Hapana. Mimi nilikuwa naangalia Mwende, naona Mwende anatuchezea vako. Anaingia, anatoka kwa gari yake, gari yake ile KZ. Anatoka, anaingia kwa gari ya Kaka Sungura, anakaa hapo mbele.
Gari ya Mwende ni KZ.
Najiuliza.
Lakini ni ukweli, rumor has it pengine si ukweli, sijui ni ngoma hivi kidogo.
Lakini unajua kitu moja, hata Wesley nasikia ni the same thing, kuna kitu inafanyika hivyo na Wesley. But mostly Kenyans tumekuwa tukifanya hiyo kitu, we associate people with maybe relationships, but wanafanya project.
It's true.
Unaona? Unasikia tuseme mimi nafanya project leo na nani? Na Victoria Kimani.
Mimi.
Yes.
Eh? Unaona nikisema safari tulienda.
Ile safari mlienda?
So tunafanya safari, tunaenda safari. Watu wakituona tunatembea na Victoria wanashaanza, "Hey, Brian Suma dating Victoria Kimani."
Yeah.
Simkai private, mbona mnakuja public?
Washakimbia nayo.
Ni project gani Mwende atafanya na Kaka Sungura? Mtangazaji na mrapa.
Si wote ni wasanii?
Si labda kuna ngoma fulani inakuja hivyo, mtu mmoja
Wote ni wasanii.
Mwende anaweza imba, Mwende anaweza imba.
ana rap.
Umeshajimsikia akiimba ama akikosa kuimba?
Anaweza ongea kwa hiyo ngoma.
Yeah, anaweza hata rap.
Inaweza kuwa spoken word like this, eh?
Oh.
Eh.
Hata kwani kaka anaimbanga? Au anakwanga poet.
Mshairi ati. But then nimerealize kaka ni mkubwa sana Tanzania more than Kenya.
Oh really?
Yes.
Ai, ni mkubwa pia Kenya.
Nilikuwa na tour Tanzania, I realized that.
Ulikuwa unatua Tanzania?
Yes, I was touring Tanzania last week.
Aha. What?
Next month naenda Uganda.
So ulikuwa unafanya unatua ukifanya comedy ama socialite?
Sasa si kutua tu si ni kwenda kwa media station unajitangaza. Mimi ni comedian kutoka Kenya. I'm a socialite number one.
Mama yao.
SOS. Socialite of all the socialites.
Eish.
Umemsikia?
Niulize Sergeant Nyakundi. Uko na kama tunajua tumekuwa tukiongelelea hapa venye pengine kaka na Mwende. Wewe kuna umefunga ndoa, kuna kamsichana kama
He. Mimi niko na mtoto.
Ako ndio kama mtu.
Baby yani.
Eh?
Baby. Uko na baby.
uko na baby ama baby?
Baby.
Wote.
Ah, ndio huyo.
Ndio huyo. Ule ni mtoto wangu.
Ah, serious.
Anaitwa Tashri.
Tashli.
Tashri Ruki.
Miaka ngapi?
Mwaka moja na wiki 3.
Uko sure wiki 3?
Mbona kaniko na gesi za wiki 3?
Ni wiki 3 juu alizaliwa tarehe 2 Januari.
Oh, so unaikompeanga na mfuko inaendaje? Sasa ile mfuko inaenda kuisha, unajua.
Ndio birthday
Niko na kazi.
Na kuna mtu alisema kupata mtoto January ndio vizuri.
imefika.
Ni stress.
Mbona ulipata mtoto January? Ama Kibera inakupeleka mbio?
Mama yake ndio alifanya hivyo. Nilimwambia wacha akuje February. Hata tukiwa kwa hospitali nikamwambia Chaki, wacha tu mtoto akuje.
Anaitwa Jackie.
Anaitwa Jackie.
Jackie.
Eish.
Ushajua jina.
Eish.
Lazima ungetaja.
Hey. Sergeant Nyakundi.
Hata hivyo hivyo tu umepata mtoto, kuna pale niliona pameandikwa hivyo tu umepata mtoto January. Hata dowry ukienda kulipa lipa January. Wazazi waitishangi vitu mob January. Juu hakuna kakitu, wanajua hakuna kakitu.
Sasa unajua hata mimi nikienda kwao nafanga tu hizi nguo ndio wanihurumie, wasiniitishe hata ya macho.
Wakajua unatokea kwa TV.
Na wakikuona kwa TV.
Wakajua unatokea kwa TV.
Wacha kusema na nguvu.
Unajua ukijua unatokea kwa TV like next week, kwanza unaenda kwao unatoanisha kebo za nyuma. Unajua kama mangu akiwa nyumbani, ukitoka kebo kamoja hivi anaweza kaa 3 months bila kujua nini ili happen kwa hiyo TV. So ukijua unakuja kutokea kwa TV, unaenda kwa wazazi wake, unatoka kebo kale ka yellow, kale kaletanga image, unakangoa. Unakuja Nairobi.
Aje ye.
Unarudi after 1 year, hata waijua TV yao ilizima.
Ushapata tips. Umepata tips?
Kwanza kwao ni hapo Kambani.
Eh, ni wa Kwito?
Ah.
Sinaweza tu saa 4 nirudi.
Wewe naye ni Mkenya kamili.
Huyo si uniambie ni wapi, pengine ni dada yangu.
Hapana, wacha hiyo story.
Wewe sema Jackie, Jackie ni mgani?
Story ya maembe baadaye. Eh?
Wacha vitina.
So, in other news,
Yeah.
Yes.
Trump's inauguration. It happened last Friday.
Oh, yes. Last week, yes.
Eh? Sijui wewe uliona hiyo inauguration?
Mimi niliona hiyo inauguration. One thing is for sure, the number of people there. But the one thing that really stood out, like stood out, where kizungu imekataa. The one thing that really, really stood out ilikuwa the reaction comparing, look at that, look at that, look at
Look.
Alafu ria
that. And then,
Ra.
ra.
oh, good Lord.
Oina, oina no.
Now, how do you explain that?
Oye. Oye.
Na ni first lady, unajua?
How do you explain that?
Eh?
Hata your smile inge last one more second, like hata ikae 2 seconds, 3 seconds.
You know, besides that, there was also another photo which was taken.
Yeah.
Walikuwa wamesimama pamoja, the Trumps na the Obamas. Eh?
Oh, yes.
Ukiangalia Obama, the way Obama was, alikuwa cozy kabisa, anashika mpaka Michelle, anachum.
Ameshika wife.
Unaona, ukiangalia, yani angalia hiyo picha sasa. Trump anafanya nini?
Ai, achana na Trump. Kila mtu aishi maisha yake.
Aya.
Umeona amesema free Melania because she doesn't look happy at all.
Free money.
At all.
She doesn't, she doesn't. Aya, another instance, ile ball. Nakumbuka unajua America wanakuanga na tradition.
Oh, yeah.
Kuna ile after inauguration inaitwa the inaugural ball.
The first dance. The inaugural ball, yes.
Ukiangalia the dance, ai,
They're busy looking at the audience and like compared to, yes.
hata heri ingekuwa compared to Obama. The first time Obama came into office, Obama was dancing with Michelle. Beyonce was singing.
Whispering, whispering sweet nothings, wana
Unaona? Ngoja. Ndio nakwambia huyu ni Beyonce anaimba
Ai.
smile too.
pale.
Yes.
Sasa ni mapenzi tutaleta ama ni uongozi?
Lakini hapana, hiyo time ni ya mapenzi.
Sasa Shaniqua, ni relationship yao tunaangalia.
Hakuna, we are here to serve. Come on, mbona ile kila kitu inatengenezwa ni kufanya Donald Trump akae vibaya? Hello, I'm team Donald Trump na kila kitu Trump.
Ati do?
Ah, hiyo jina kwanza.
Donald, we sikia. Mimi ni
Kwanza ngoja mimi before uendelee niko na swali. Unajua inafaa niende huko.
Wapi?
Unajua mimi ni Oswat. Sasa narudi America, wanafukuza Wakenya huko pale.
Oh. Unarudi American.
Eh. Ni wanafukuza.
Wanafukuza.
Kwa hivyo acha nikae kwetu.
We kaa huku, kaa Kibera where everyone knows their rights.
Aendelea.
Ah, ako Karen.
Au kaka siku hizi.
Niko Karen ye.
Sasa unasikia? Kila kitu hadi nani anaitwa nani hadi mnaonyesha ati venye ati time ya Trump ati hakukuwa na watu wengi wakati inauguration yake.
Si ndio?
Come on, Obama shauri yake, time yake imeisha, aende home, a relax, like we don't feel anything.
It's not him, it's the people who are seeing this thing.
Trump, no.
Angalia hiyo crowd.
Mbona hakuna kitu inafanya Trump akae vizuri?
Angalia tu your crowd. Angalia your crowd.
Kila kitu hawa ndio watu
Si kwa sababu hakuna.
Hakuna kitu ako nayo mzuri.
walikuwa.
Ndio watu walikuwa.
Nini ako nayo mzuri?
Hapana, by the way, different characters ni kama sasa mimi nitoke hapa leo. Nani Sergeant akuje akae hapa leo. Watu waanze kuongea vibaya. No, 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 no. Kila mtu ana character yake tofauti. And it's the high time we as Americans
We, Shaniqua ulirudi hapa na mandazi.
pole. We as the world should embrace this new person na leadership yake.
Okay.
Unajua, let's not make it Obama was a very big hero. Okay, alikuwa hero, but huwezi compare two different people.
What is it? Yeah?
Trump, Trump, Trump.
Sawa.
Sawa, sawa, Black American,
Let's do this.
Emotions aside, emotions aside,
sawa sawa.
Oh.
Lakini niulize, ulisikia anasema atajenga ukuta Mexican border, lakini anasema wa Mexican ndio wataijenga.
emotions aside. Mexico. Lakini nao ndo watalipia hiyo ukuta. Sorry.
Mi mali nilihurumia bibi Obama. Kuna mali alipatiwa sijui ni keki.
Kwa box.
So amezoea akipatiwa keki woiye nano anapatia polisi. So alipewa hivi kwenda kugeuka, polisi akamwambia bado bado.
Oh, hakuna mtu nyuma yake.
Bado.
But then again, they changed that, and when alipatiwa hiyo gift box na Melania, later they took the same photo, they made a box that looks exactly like that, and then there was a sticker inside saying help from
From Melania.
Ay, serious.
Melania.
On a serious note.
Asking Michelle about.
Alafu people are saying ati Donald Trump alikuwa na nini? Ati alicopy speech yake ilikuwa some other speech ana edit.
Yes. Yes. I saw that as well. I'm not so sure how true that is.
Yeah, so Trump aside, Trump aside.
Okay, so.
Trump.
Unajua right now in Kenya we are expecting a new millionaire in town.
Oh, yes.
Actually, we have a new millionaire in town.
Yes, we do.
Hajashinda Lotto, hajashinda SportPesa, hajashinda nini ingine inashindwa?
Bet
Tegua Chapa.
Hizo beti Tegua Chapa, that's the guy.
13
MVP 2015. Eh?
Huo nani?
Ah, and he's so young.
Anaitwa Michael Olunga.
Michael Olunga.
Olunga. Yeah.
Amedu?
Olunga ametoka club yake ya Djurgården, iko Sweden.
Yes.
Right now he's ameenda China. Na unajua China, right now China ndio the biggest now spenders in football. Just the other day we were talking about Pogba moving to Manchester United. People were saying he is overrated.
Yep.
But right now what China is doing ni kama wana overrate players.
Mi nangoja useme hiyo amount of money yenye waliofa.
Unaona? So the amount of money Olunga was paid, the deal in itself, it was
Ngoja kidogo. Sergeant, uko sawa? Uko karibu, uko tayari kusikia hii pesa?
Eh.
Unajua unaweza anguka hapo.
Eh? Juzi nimeshinda nini Sport Pesa nini 2000 na sikuanguka.
Sasa sikia pesa yenye
Tuambie,
Ehe.
Olunga basi alipata.
Brian.
Olunga alinunuliwa na 450 million Kenya shillings.
450 million.
That's close to half a billion bob. Lakini something interesting about this money, like 300 million itaenda kwa club yake ya Djurgården.
Jagaden.
You see? But the likes of Gor Mahia, my agents, nani penye alitoka, cause when a player transfers, hiyo pesa iendangi kwa club moja tu. It trickles down. Huyu player alianzia wapi mpaka hao wote watapata.
Ah.
So you find that akina Gor Mahia watagawana, Gor Mahia, the agents, the managers, nani, hao watu wote watagawana hii bracket ya 100 million. Hii yenye mbaki.
Ah?
Umpata? But now, right now, what is happening in the world, it's the Chinese people are taking in. Wanakuja ndani. Unachiki, example, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Hawa ni players the best players in the world.
Cristiano Ronaldo.
China wanted them, both of them. Angekuwa tuseme Ronaldo, if he would have accepted the deal, or even Messi, alikuwa anapatiwa £1.5 million a week.
Ilikuwa pesa ngapi? What?
A week. That's close to 100 million, £100 million a week.
What do you do with that amount of money?
Haujai convert into Kenyan money.
No.
Tunaichezea tu huko.
Sitaki, nahurumia sergeant hapa.
China, they don't value money, do they?
So right now tuliona earlier when the season started, Oscar is a Chelsea player. Oscar alienda China at a figure of 30 million.
Hata Obi Mikel.
Obi Mikel,
Sasa
hata Demba Ba
Hata nani huyu
hata Drogba alikuwa ameenda China.
Drogba kwa ameenda China
Alienda wapi?
alienda Russia.
MSL ya huko America.
Then finally tunaambiwa na my director, time kidogo inatupea kisogo.
Huyo director wako ndo director wetu pia, wacha kusema mai hawa hawa, hata sisi tuko kwa hii show, usiniguze.
Sawa, director basi.
Sawa Shaniqua.
Ehe.
So finally Wayne Rooney, eh? Wayne Rooney scored.
Yes.
He's actually Manchester United's top goal scorer.
Yep.
Hiyo bao kwanza yenye alifunga kwa hiyo game. Unajua kuna venye unaweza a milestone. There's always making a milestone, eh? We're talking about making a milestone. This guy has made a milestone by becoming the top scorer at Manchester United Football Club.
Absolutely.
And 50 goals.
250 goals. That's what's up.
But the kind of goal he scored, hiyo ndio inafanya pia watu wanaangalia wanaona the quality. The quality behind. Alipanda nywele.
Yeah, I know, right? Like he didn't have hair when I knew Wayne Rooney.
Alipanda nywele ile upara ilisha, akapanda nywele.
Akapanda nywele kwa kichwa. And then he beat the other player who had hit that mark. Alikuwa anaitwa nani?
Sir Bobby Charlton.
Bobby Charlton.
Unajua Rooney alipanda nywele na akaambia usikimbiange sana.
Well, that's all we had for you on Catch Up. Asante sana Sergeant Nyakundi. We'll be seeing you later on on the show. Si ndio? Umesikia kitu yote nimesema?
Rutia.
Ruma, niko na karuma.
Oh, uko na rumor?
Eh.
1 second.
Rumor has it. Rumor has it that KICC, the building, ile unaanga the building. Rumor has it KICC uanga ina roll usiku. It's just a rumor.
That was Catch Up. We're taking a very short commercial break. We'll be right back. Take a look at what we have lined up for you for the rest of the show.